Na mtazamaji, Babu Owino ambaye ni MP kutoka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya siku ya leo ameweza kuwaacha Wakenya wengi midomo wazi, huku akiweza kupurukushana ama kuzozana na mwanahabari maarufu mtandaoni. Hii ni baada ya mwanahabari huyo kuandika maneno haya kumhusu Babu Owino mtandaoni siku ya leo. Mtangazaji maarufu wa redio nchini Kenya, mwanaharakati wa kijamii na mwanahabari Adelle Onyango amevutia Wakenya wengi baada ya kufahamisha kwamba aliaibika sana kuorodheshwa pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Paul Ongili almaarufu Babu Owino kama Wakenya 100 bora 2023, yani top 100 Kenyans best Kenyans in 2023. Adelle alifunguka ya kwamba ama mwanahabari huyu maarufu Adelle alifunguka ya kwamba ni aibu kubwa ya kuwa ameweza kuorodheshwa katika top 100 best Kenyans in 2023 pamoja naye Babu Owino. Adelle alisema, "Nina aibu sana kuwa nimeweza kuorodheshwa pamoja na Babu Owino." Hii inaonyesha wazi kwamba mwanahabari huyo mkuu hampendi mbunge huyo wa Embakasi kwa sababu fulani ambayo hajaweza kuifichua. Hata hivyo, iliweza kuchapishwa naye Edgar Obare taarifa hiyo ikisema, "Podcaster Adelle Onyango makes it known she's embarrassed to be listed alongside Babu Owino as top 100 Kenyans in 2023." Hata hivyo, aliweza kuandika hapo kama unavyotazama, "I'm really embarrassed to be alongside Babu Owino." Baada ya kupata taarifa hizo, naye Babu Owino hakubaki kimya, bali pia yeye aliweza kumvua nguo hadharani mwanahabari huyo, yani nikimaanisha kwa mabano aliweza kumwaibisha na kumjibu na maneno haya. Mbunge huyo alimvamia mwandishi huyo akimwamuru afunge mdomo wake mkubwa na aache kuongea ovyo ovyo. Hapo chini kulikuwa na maneno haya kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikiweza kukusomea. Babu Owino alicomment na kusema, "Funga mdomo, usiongee ovyo ovyo. Ruto will tax you for being in possession of extra teeth." Hata hivyo, jibu lake Babu Owino lilipendeza wengi na wengine pia hawakuweza kupendezwa na jibu hilo. Je, mtazamaji, wewe kwa binafsi maoni yako ni yapi kulingana na jibu lake Babu Owino? Au je, unadhani mwanahabari huyu ameweza kuongea maneno ya busara? Au je, pia unakubaliana na jibu lake Babu Owino? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.